Hizi hali lazima ukae nazo chonjo, ama sivyo zinaweza zikakuingiza katika udhalala, yaani utovu wa nidhamu. Hali ya kwanza inaitwa kwina. Kwina ni matamanio makubwa sana, ni hamu kubwa sana, ni zaidi ya uchu. Ndio tunasema nini? Tunasema kwina. So tunasema mafisadi wana kwina ya mali, vitimbakwiri wana kwina ya madaraka, wako tayari kufanya lolote, wako tayari kufanya chochote, alimradi wapate madaraka. Wana kwina ya madaraka, wana kwina ya mali. Hao wako radhi wa kudhuru, wako radhi wa kuzuru maisha ya watu, kwao si kitu, si chochote, wana kwina. Aha. Alafu neno la pili ni kwiru. Kwiru bwana ni hamu, ni matamanio makubwa sana, ni zaidi ya uchu. Mtu ataka kupenda kula kula, hali uwezo wa kula hana. Kwa hiyo huo tunaita hapo tunasema kwiru ni ulafi. Matamanio ya mtu kula kula na kula, hali hana uwezo wa kula, hiyo tunasema kwiru. Kwa hiyo watoto wengi hata wale wadogo wadogo huwa wana kwiru. Kwiru, wataka kuendelea kula tu, maskini anataka kuendelea kula hali tumbo lake dogo, hali amekusha kushiba, lakini ukimwekea vitu afaa kula, ukimwondolea analia. Sasa hata watu wazima wana kwiru, matamanio ya kula sana, hali uwezo hawana. Kwa hiyo chunga sana usiwe na kwina, na chunga sana usiwe na kwiru. Haya ni mambo ambayo yatakuondolea mbeko, yatakuondolea heshima, utaingia katika udhalala, utovu wa nidhamu. Lakini ukiwa na kwina ya mambo mema, kwina ya mafanikio, pasina kupita njia za kona kona, basi hilo ni jambo la kiungwana. Aha, utakuwa mtu labibu, mtu labibu. Mtu labibu ni mtu ambaye ana hekima na busara kubwa sana, mtu ambaye ana ujuzi na fikra kubwa sana, huyo tunamuita mtu.